Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo na mimi ninasherekea kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Ninatimiza umri wa miaka kadhaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru kupata fursa hii, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa umri alionijalia. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la uhamiaji na hususani swala la uhamiaji kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Spika, mpaka kati ya Msumbiji na Tanzania sielewi kwamba kuna tatizo gani. Kuna ndugu zetu, unajua Mheshimiwa Spika, pale ukija Mtwara, ukienda Mtwara kuna watu wanaitwa Makonde. Hawa Makonde Mheshimiwa Spika wapo kwenye nchi mbili. Kuna Makonde wale watoka Msumbiji na kuna wengine waliopo kung'ambo Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, unakuta unapofika wakati wa uchaguzi wa Msumbiji, hawa watu wanaletewa masanduku na wanapiga kura kuchagua rais wa Msumbiji. Lakini halikadhalika watu hawa hawa ukienda unawakuta wamejiandikisha kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, jambo hili ni hatari sana. Nimshukuru afisa uhamiaji wakati ule wa mchakato wa serikali za mitaa, afisa uhamiaji wa mkoa wa Lindi, tulishirikiana naye vizuri sana, na kuna baadhi alikwenda akawaondoa kwenye listi ya watu waliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa kujua kwamba walishiriki kwenye uchaguzi wa Msumbiji. Lakini kwa bahati mbaya watu wale waliondolewa kwenye daftari la kupiga kura la serikali za mitaa, lakini wapo wengine wapo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba jambo hili lifuatiliwe, hususan waziri wa mambo ya ndani. Namheshimu sana kaka yangu Comrade Simbachawene, hayupo, lakini jambo hili ni muhimu sana kuhusu swala la uhamiaji. Na unajua Mheshimiwa Spika, sasa hivi pale mpakani kati ya Lindi na Mtwara, kati ya Mtwara na Msumbiji hali sio mzuri sana. Kumetokea mauaji hivi karibuni, lakini nafikiri kama kuna uholela holela wa namna ya watu kupita pale, mwingiliano umekuwa wa kawaida sana. Yaani huwezi kujua kama mtu anavuka anaenda upande wa pili, anaenda Msumbiji au anaingia Tanzania. Kumekuwa na uholela mkubwa sana. Nafikia hatua tuliona wakati fulani hapo mwaka uliopita kuna ndugu zetu pale Tandahimba walipoteza maisha, na sijajua kama wale watu walishakamatwa au namna gani, lakini ni kwa sababu ya ule mwingiliano. Waziri wa Ulinzi yupo, anafahamu kwamba kuna watu wa Tanzania wanalima Msumbiji na kuna watu wa Msumbiji wanalima Tanzania. Sasa ile swala la mpaka pale, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe mlichukulie kwa umakini na kwa uzito mkubwa sana. Kumekuwa na uholela sana mpaka kati ya Tanzania na Msumbiji kwenye kile kipande cha kule mkoani Mtwara. Mheshimiwa Spika, jambo lingine, pale jimbo la Mchinga kuna gereza moja linaitwa Kingulungundwa. Ni gereza maarufu sana, wale wafungwa wa kutukua kutukua wale ndio wanapelekwa pale. Kwenye kazia hii ya mafuriko yaliyotokea mkoa wa Lindi, ili gereza sasa hivi kama liko kisiwani vile, na wako mahabusu pale, wanatakiwa wapelekwe mahakamani, lakini takriban sasa karibu wiki ya pili inashindikana. Lakini hata yale maji yakiondoka, barabara ya kutoka pale barabara kubwa kwenye eneo la Mkwajuni kwenda pale Kingulungundwa almost 2 kilometers ni ngumu kulifikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe ili gereza kwa sababu ya umuhimu wake huo na haliko mbali kutoka barabara kuu, lakini wamekuwa wakipata shida sana sana ya usafiri, ya namna ya kusafirisha watuhumiwa, namna ya kusafirisha mahabusu kupeleka mahakamani, na hata wale ambao wale askari wenyewe huduma zile za kiusafiri zimekuwa ngumu sana. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko mengi kwa wananchi ukisikiliza juu ya trafiki kubambikia kesi madereva. Mheshimiwa Spika, jambo hili nalo ni kero kwenye jamii, na tunajadili swala la mambo ya ndani ya nchi. Tunaangalia viashiria ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye nchi. Swala la matrafiki kubambikia kesi madereva limekuwa kubwa, na wakati wengine hata sisi wengine linatukuta, unamkuta trafiki amepiga, anakuambia ume over speed, anakuonesha Gari aliyeipiga ukimwambia nionyeshe gari, wengine hawataki, na akikuonyesha unakuta gari nyingine iliyoonyeshwa sio gari yako kabisa. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tatizo na wamekuwa watu wakibambikiwa na wanalalamika sana. Madereva wanalalamika kwamba kwa nini tunabambikiwa kesi, tunabambikiwa namna hii, inaonekana kama ni kitega uchumi cha kukusanya fedha, jambo ambalo kwa kweli sio zuri sana. Mheshimiwa Spika, jambo lingine na nielezwa hapo, wakati mwingine unajificha, unakaa porini unajificha kwa ajili ya kuchukua hizo picha. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni kuhusu swala la matamko yanayotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, taifa hili letu wote na tunapenda liendelee na amani hii iliyokuwepo. Lakini panapotokea viongozi wanatoa matamko ya kuashiria kama ni uchochezi, wakitoa upande fulani hawashughulikiwi, uone hata wameitwa polisi, wakitoa upande mwingine wanaitwa. Jambo hili Mheshimiwa Spika, kwa ustawi wa taifa letu sio jambo jema sana. Nimeona juzi yuko Arusha kule mwenyekiti wa UVCCM ametoa tamko baya sana. Nilifikiri walau angewahi kuitwa akahojiwa, lakini hata
Mheshimiwa Bobali, unajua watu wengine wala huna haja ya kupoteza muda.
Naam.
Yaani niko na wewe, sikupingi.
Asante.
Yaani wako watu wewe endelea na mengine tu.
Asante, nashukuru Mheshimiwa Spika.
Kwa sababu ni matamko ambayo hakuna anayekubaliana nayo hata robo. Hakuna. Kwa hiyo tutakuwa kama tunakuza kitu ambacho nafikiri sisi kama wabunge tuko above that.
Okay.
Ndio kwa ushauri wangu. Asante.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, nitaka niongelee jambo dogo tu kwa kuwa tunazungumza habari ya mambo Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na furaha kwenye nchi. Mheshimiwa Spika, kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi hasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanalalamika sana juu ya upendeleo wanaopewa timu ya Simba. Mheshimiwa Spika, ndio na marefari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba jambo hili.
Mheshimiwa Bobali, ngoja nikae vizuri. Ngoja nikae sawa sawa.
Nashukuru.
Unaweza kaendelea Mheshimiwa Bobali.
Asante. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tendency ya watu kulalamika, na wakati fulani Mheshimiwa Spika, mambo haya, wakati timu fulani inapendelewa, kulikuwa na viti vilivunjwa pale na wengine walirusha viti pale uwanja wa Taifa. Ni jambo baya sana. Sasa hili lazima likemewe na waziri wa mambo ya ndani lazima ahakikishe kwamba sisi wote tunapenda furaha. Jana Mheshimiwa Spika, mimi nimelala sikufurahi kabisa kwa sababu sio Yanga ilifungwa, sikufurahi kwa sababu timu ya polisi walichofanyiwa jana it's not fair. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili linaonekana kama sasa tabia inataka kukua. Na wananchi tuna mambo mengi ya kufurahia. Wengine sisi tunapenda mpira. Kwa hiyo kwa ajili tunajaribu mambo.
Kuna taarifa unapewa sijui kutoka upande gani?
Hapana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kuna taarifa bana.
Wakati wao walipokuwa wakichangia bila ya kibali, sisi tulikuwa hatusemi. Sasa inawauma, wakae watulie tu, ubingwa ni wetu.
Pokea hiyo taarifa Mheshimiwa Bobali.
Nimeipokea Mheshimiwa Spika na kushukuru sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Bobali. Hii ligi ya safari nzuri sana. Hatukumbe na wauma eh? Goli la dakika.